Naomba tusimame sasa tunapokwenda kumkabidhi mikononi mwa Bwana kwa maombi. Kwa muda tunajua leo anatoa tu utangulizi, lakini kuanzia kesho usikose. Tusikose. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya vipawa, karama, talanta, elimu na vingine vingi ulivyowakirimia wanadamu kwa ajili yetu. Huyu Mwalimu James Kamera anaposimama mbele ya mkutano huu tulioko humu ndani na wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao sehemu mbalimbali duniani, tunapokwenda Bwana kusikiliza maelekezo yako, maagizo yako na mafundisho yako, tunaomba akili zetu zikafunuke, tupate kulisikia na kulielewa neno lako. Mioyo yetu ikawe ya nyama kulipokea neno kwa unyenyekevu mkubwa. Miili yetu ukaiongezee nguvu, ili tuwe watendaji wa neno na tusiwe wasikilizaji peke yake. Tunawakabidhi wote tulioko hapa na wale walioko mtandaoni mikononi mwako Bwana, uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Piga Yesu makofi unapoketi. Mwalimu.
Mpe tena Yesu makofi mazuri kama unaweza. Najua unaweza zaidi ya hapo. Mpe tena Yesu makofi mazuri. Fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka wa 19. Samueli wa pili 7 12 mpaka 19. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathan alivyonena na Daudi. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana, akasema, mimi ni nani, e Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umeniletea hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu. E Bwana Mungu, tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, tuna haja nawe tena, tuna njaa nawe tena, tuna kiu nawe tena. Tu tayari kufundishwa kwa faida ya vizazi vijavyo, katika jina la Yesu, amen. Geukie jirani yako, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda, karibu nyumbani mwa Bwana. Fanya hivyo kwa watu wawili watatu, ambie nakupenda na Yesu anakupenda, karibu nyumbani mwa Bwana. Kwa unyenyekevu mwingi namshukuru Mungu ambaye amenipa tena kuwa Chang'ombe kwa majira haya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, baba wachungaji na viongozi wa baraza la wazee. Mungu awabariki sana kwa utumishi huu uliotukuka ambao Mungu amewatumia kutumika kwa majira haya mahali hapa. Mungu awabariki pia watumishi wa Mungu, kwaya zote kwa kazi yenu njema. Mngemshangilia Mungu sana.
Mungu awabariki pia wanawake kwa neema ya kuwa na majira haya. Na mwenyekiti wa ibada alikuwa anazungumza sana akitamani kuona jeshi kwenye sura ya jeshi. Labda tutamuuliza baadaye kama ameliona, lakini naamini angalau kwa nafasi moja au nyingine ameliona. Bwana asifiwe. Naamini ya wababa mwenyekiti itakuwa strong zaidi, na naamini ya wababa angalau, kwa sababu pia wababa hawakusanyikagi bila kuwa na kitu cha kula. Kwa hiyo juma la wababa, naamini wanawake kuna vingi watajifunza kutokea hapo. Bwana asifiwe. Baba mchungaji amenitambulisha na ninaomba nitumie dakika nilizonazo ambazo nimepewa ni chache sana kutambulisha tu somo, kwa sababu tuna siku za kutosha za kuzungumza. Kwa hiyo ninaomba nisijitambulishe tena kwa chochote. Bwana asifiwe, ili niweke ujumbe. Ujumbe ambao tutazungumza tena tukiwa, nafikiri sasa hivi watoto wetu wapo likizo, kama ambavyo mchungaji amezungumza. Kwa sasa nazungumza sana juu ya familia sana. Ndicho ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa mzigo mkubwa sana. Pengine kwa sababu ya kesi nyingi ninazokutana nazo za malezi, nyingi ofisini, nyingi kanisani, ninapoitwa kwenye semina nyingi. Pengine mzigo uliopo kwa kila mzazi sasa ni kesho ya mtoto wake. Sio kesho ya swala la elimu, sio kesho ya mali, ni kesho ya hatima. Kesho, mwanangu kesho atakuwaje? Kwa hiyo nitazungumza ujumbe unaosema kizazi kilichobarikiwa, generation blessing au baraka za kizazi, kizazi kilichobarikiwa. Nitazungumza kwa namna ile ambayo Roho Mtakatifu atanipa. Nianze kwa kusema mambo machache kama utangulizi. Jambo gumu kidogo, nianze kwa kusema mwaka 1880 alizaliwa dada mmoja anayeitwa Alice Bell. Ukipata nafasi ya kugugo, kwa wale ambao tuna smartphone, unaweza kumuona huyu dada Alice Bell. Ni mmoja ya, alizaliwa Uingereza akaishi Marekani. Ni mmoja ya watu waliouharibu dunia kwa nguvu kubwa sana. Yaani alitumia, ni mwandishi kitaaluma, na wale ambao tuna, mimi sasa niache ualimu kidogo nikarudi kwenye uandishi. Wale ambao tumesoma uandishi, kalamu ya mwandishi ni hatari kuliko unavyoweza kueleza. Andiko moja linaweza kuivuruga dunia na kuipeleka mahali ambapo sipo. Alice Bell ameandika almost vitabu karibia 39 kama sio 40. Na moja ya kitabu alichoandika ni kitabu ambacho nitaeleza tu mambo yake machache. Ndani ya hicho kitabu ameintroduce New World Order. New World Order. Ndio mtu wa kwanza kuja na hiyo kanuni. Na kwenye hicho kitabu ameandika kitu anachokiita 10 Commandment. 10 Commandment, amri 10. Sasa yeye aliiga zile za Mungu akazibadilisha kinyume chake. Sasa mimi sitazungumza zote, nitazungumza tu tatu kama naweza kwa dakika zangu chache, alafu niweke msingi. Mwambie jirani yako karibu darasani. Mwaka 1880 ndio alizaliwa, akaishi mpaka mwaka 1949. Na kwa miaka hiyo amefanya kazi hiyo. Moja ya amri ambayo Alice anaitoa ya kwanza, anasema ondoa Mungu na maombi kwenye kizazi. Ondoa Mungu na maombi kwenye kizazi. Kwenye mifumo yote, kuanzia mfumo wa elimu na mifumo mingine yote, ondoa kitu kinachoitwa Mungu na maombi. Uwe na kizazi ambacho hakina Mungu na hakina maombi. Ndio cha kwanza kabisa Alice anachozungumza. Lakini cha pili au amri ya pili anasema ondoa mamlaka ya wazazi kwa watoto. Ondoa mamlaka ya wazazi kwa watoto. Ondoa mamlaka. Reduce parent authority over the children. Hakikisha unatengeneza kizazi cha watoto wenye nguvu kuliko wazazi wao.
Sasa si kitu kinaanza leo. Leo ndo tunakiona kikiwa applied. Hebu naomba unipungie mkono. Hivi wangapi wananisikia ninachozungumza? Leo, yani sasa hivi tunapoishi ndo tunaona hichi Alice anachozungumza kikiwa applied kwenye maisha ya familia zetu. Now tuna watoto wenye nguvu kuliko wazazi. Sisi tunaolelea sasa tuna wakati mgumu sana. Mama zetu hawa waliokuwa wanaimba hapa na wengine wanajua nguvu waliokuwa nayo kwenye malezi. Hebu naomba unipungie mkono. Sisi ambao tumelelewa na wamama wa TTCL, wamama wa 4G, tulieni kwanza. Wa TTCL wanaelewa. Yule mama ambaye alikuwa anakunywesha uji, hebu naomba unipungie mkono, anakushika mikono yote, anakabia humu kwenye kwapa, unakumbuka? Alafu anakushika na pua, anakuwekea uji, uchague kumeza au kufa. Nipungie. Na ulikuwa ukilia ndio anaongeza, yani ukilia ndio umempa nafasi ya kuongeza kijiko kingine. Naomba unipungie mkono. Na hatukufa, we are here now. Tuko hapa saa hii. Kuna neema ilikuwa juu yao. Saa hii mke wangu akitaka kumlisha mwanangu uji, anampa simu. Hebu naomba unipungie mkono. Anamwekea katuni, anazunguka naye nyumba nzima. Anayelisha anachafuka kuliko anayelishwa. Na tunaona kama ni kitu cha nini? Cha kawaida. Wale wamama wa kile kizazi ambaye jicho lake moja alikuwa na kuangalia kwa jicho, hebu tupungiane mikono, walikuwa na nguvu juu ya watoto. Na kama adui akiondoa mamlaka ya mzazi kwa mtoto, amemtengeneza mtoto kuwa mwasi. Na hahitaji shetani kumpiga, Mungu mwenyewe anamwadhibu mtoto. Hivi umenisikia ninachozungumza? Wangapi wamenisikia? Kwa nataka sana uangalie hilo. Jambo la pili, la tatu. Sasa ukipata nafasi nimekuambia ka Google soma, ameziandika hizo 10 commandment. Mimi nimesoma zimenivuruga na ninaviona vikiwa applied kwenye maisha yetu ya kila siku. Jambo la tatu ambalo Alice anazungumza, of course mimi nitaeleza machache, anasema make divorce easy and illegal. Fanya talaka kuwa nyepesi kupatikana na iwe kisheria, yani kisheria iwe rahisi kupatikana. Ukipata nafasi ya kuhudhuria, ya kuwatafuta watu wanaoitwa RITA, wanaoshughulika na takwimu, jaribu kuangalia talaka zinazotolewa kwa mwaka, talaka zile ambazo zinakuwa reported, kwa sababu kuna nyingine ambazo zinatolewa kimya kimya. Akili yako pengine itaelewa. Sina muda wa kukupa hizo takwimu mimi, lakini nataka tu upate nafasi ya kutafuta. Make divorce easy. Saizi ndoa kuvunjika ni kitu cha kawaida sana. Sasa angalia mtego ulipo. Ni kwa sababu anayelengwa sio wale wazazi, anayelengwa ni mtoto. Kuna malezi kutoka kwa baba, mtoto atamisi. Kuna malezi kutoka kwa mama, mtoto atamisi. Kuna neno ambalo Mungu ameweka kwa baba limvushe huyo mtoto. Kuna neno ambalo Mungu ameweka kwa mama limvushe huyo mtoto. Mtoto anapowakosa kwa wakati mmoja, kuna mahali anastaka. Kwa hivyo vyote havifanyiki kwa ajili ya hiyo ndoa tu, vinafanyika kwa ajili ya uzao. Na jambo la mwisho ambalo nitalizungumzia, ukipata nafasi utasoma, anasema badilisha kizazi kwa kutumia media. Akili zao zisimwaze Mungu. Badilisha kizazi kwa kutumia media, vyombo vya habari. Pengine kati ya nyakati ambazo tumeshuhudia vyombo vingi vya habari, it's now. Ni sasa. Na wakati mwingine hata maudhui unayokutana nayo. Niwaambie watu wa Mungu, kuna vitu havipo bahati mbaya. Hebu naomba unipungie mkono. It's not accidental. Yaani si bahati mbaya, mimi nafungua simu yangu, ninaingia Google, kuna kitu nataka kuangalia, alafu anatokea mwanamke aliye uchi. It's not accidental. It's planned.
Sio bahati mbaya baba mchungaji umefungua YouTube cha ng'ombe, unataka kusikiliza ibada, alafu kuna tangazo linapita ambalo halina maadili. Sio bahati mbaya. Wewe unaweza kuskip, mwanao na yeye ataskip au ataangalia hicho walichomletea. Kwa kuna vitu unatakiwa kujua kwamba vimekuwa kwenye mkakati sio kwa siku moja, vimekuwa kwenye mkakati kwa miaka juu ya uharibifu wa kizazi. Sasa nitumie dakika chache kuweka mambo machache. Jambo la kwanza, uzao ulio salama ni ulio madhabahuni. Fight as you fight, pambana unavyopambana, watoto wako wamjue Mungu. Naomba nirudie tena, pambana unavyopambana, watoto wako wafanyeje? Wazazi, naomba mnisikilize. Ishu ya ibada kwa watoto wenu isiwe option, iwe lazima. Anataka aabudu, hataki aabudu. Anataka aje ibada, hataki aje ibada. Kwa sababu ya salama yake, kuna kitu unahitaji kimsaidie. Vingine vyote mpe option, achague, ila ibada. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu. Hakuwa amewaomba ruksa watolee hilo tangazo. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna matangazo mengine kama baba wa familia usiombe ruksa, toa tangazo kuanzia saa 1:30 watu wote huku nyumbani tuna maombi. Pambana mnavyopambana, zunguka unavyo. Wazee wetu walitulelea hivyo. Mimi sijajua wazee wenu, lakini mimi baba yangu ibada ilikuwa ni lazima. Sisi unajua, okay, vijana wa siku hizi wachache, sio sisi wa zamani sana, lakini angalau watoto wa siku hizi kuna vitu wanaweza asielewe. Miaka ya nyuma tulikuwa na nguo chache kwa ajili ya ibada. Hebu naomba nipungie mkono. Sisi wengine tulikuwa na nguo moja, unaifua Jumamosi, unaivaa Jumapili, na ilikuwa inaitwa nguo ya kanisani. Hebu tupungiane mikono wale ambao tumewahi kuwa na nguo ya kanisani. Na unajua kilichokuwa kinatokea, kuna wakati ulikuwa unajichanganya, unaifua muda ambao sio mzuri na haikauki. Nisikilize. Mimi nakumbukaga neno moja tu la mzee Josefu la jioni Jumamosi. Kesho ni ibada. Nani anaenda ibada ya kwanza? Mtasema sisi tunaenda ya kwanza. Nani anaenda ya pili? Utasema sisi tunaenda ya pili. Amemaliza. Yaani huwezi kuwa haupo ya kwanza wala haupo ya pili. Labda uwe unaumwa kiwango ambacho by the way haupo nyumbani, uwe hospitalini. Niliwahi kujichanganya nikafua, ilikuwa ni masika, sitakuja nisahau, hazikukauka, nikazianika jikoni. Hebu watoto wa siku hizi hamwezi kuelewa, jikoni tunakopikia, na hazikukauka pia. Kwa hiyo asubuhi nimeamka bado zina maji na mvua inanyesha nje. Kwa nikajipa kazi ili mzee anihurumie nisiende ibada. Kulikuwa na mbolea ya mbuzi. Sisi kwetu Chagani tunafuga, tuna vibanda vya mbuzi. Kwa hiyo mbolea ilikuwa imejilundika muda mrefu. Kwa hiyo nikaamua kuifanyia kazi. Mzee ananiangalia tu. Okay, hujaenda ya kwanza maana utaenda ya pili. Hii kazi iko nje ya utaratibu. Ilipofika muda, yeye alikuwa anapenda ibada ya pili. Ilipofika muda wa ibada ya pili, ninakumbuka sentensi yake moja. Hii nyumba haitabakia mtu. Nikukute ibadani, alafu ukirudi utaniambia kwa nini umeenda na nguo iliyoloa. Watu wa Mungu, nilienda ibada na nguo iliyoloa. Kuna baridi. Hiyo baridi sisikii kwa sababu nakumbuka mziki wa mzee nitakaporudi. Lakini alitusaidia. Zaburi ya 34 mstari wa 9 na wa 10. Mcheni Bwana enyi watakatifu, Maana wamchao hawahitaji kitu. Watoto wetu wajue kumcha Bwana ni kila kitu kwenye maisha yao. Ni makosa kutengeneza kizazi ambacho hakina mahusiano na Mungu. Ni makosa. Huwa ninawaambia wazazi, kama kuna muda wa thamani kwako ni muda wa kuombea watoto wako. Hebu naomba unipungie mkono. Ngoja nikuonyeshe mambo mawili tu nimalize. Moja ya mtego ambao shetani ametuingiza kwa haraka, ametusaidia kuwa na wazazi walio bize kutafuta mali na vitu bila kuandaa watakaorithi hizo mali na vitu. Bado Kiswahili changu hakijakaa vizuri. Wangapi wamekisikia hicho Kiswahili? Kuwa na wazazi walio bize kutafuta nini? Na vitu. Lakini tuna changamoto ya kuwa na watoto watakaorithi hivyo. Kwa nini? Ili uwe na mrithi kuna mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni transmission of faith kutoka kwako wewe kwenda kwa huyo mrithi. Kurithisha imani kutoka kwako wewe, imani uliyotumia kupata hivyo vitu. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani kwa sababu kama mwanao hajui njia uliyotumia kustawi, hata ukimwachia vyote vitakufa asubuhi. Mwanao ajue kuna mahali unapiga magoti. Mwanao ajue kuna namna unamtolea Mungu sadaka. Asione vimekuja kama ajali, ajue kuna bidii ya mzazi katika kumtafuta Bwana. Mwanao ajue. Je, mwanao ana imani yako? Hebu muulize jirani yako, mwanao ana imani yako? Transmission of faith. Huwa tunamsoma Ibrahim tukiwa na haraka, lakini nataka nikuambie kati ya mtu aliyerithisha imani kwa nguvu ni Ibrahim. Na mimi nitakuwekea tu msingi hapo, nitamaliza kwa leo. Na mimi Mungu atatupa semina, na hii ni semina ya familia, kwa hiyo unahitaji kubeba familia yako na kuja nayo, kwa sababu zipo ajenda nyingi za kuomba. Ibrahim, Mungu anasema siwezi kumficha hili jambo kwa sababu najua atawafundisha watoto wake na kizazi kingine juu ya kunicha mimi. Ibrahim. Okay. Huwa tunamwangalia Isaka kwenye engo ipi? Isaka alikuwa na akili timamu wakati baba yake anamtoa sadaka. Hebu tupungiane mikono. Mwalimu, umejuaje? Alikuwa na akili timamu. Kwa sababu anamwambia baba hivi, kanuni ya sadaka naijua. Huwa tunabeba kuni, tunabeba moto, tunabeba na kisu, lakini tunabeba na sadaka yenyewe. Hivi vitu leo viko hapa. Yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Ndio swali ambalo Isaka anauliza. Baba anamwambia usipate shida, Bwana atajipatia. Hakujua yeye ndio sadaka yenyewe. Wanafika eneo la sadaka, baba anamfunga mwanae. Huo ni dogo akipambana, anamweka juu ya madhabahu, anatoa kisu, yupo tayari kumuua mwana wa pekee. Isaka anajua mimi ndio mwenyewe kwenye familia, hakuna mwingine. Alafu anajua, anajiuliza maswali, huyu Mungu wa baba yangu ni wa kutisha namna gani? Ni wa heshima namna gani? Kama baba yupo tayari kunitoa mimi wa pekee kwa ajili ya Mungu wake, lazima huyo Mungu ni wa thamani sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa Isaka alikuwa akimjua Mungu wa baba yake kwa matendo, kwa matendo, yani sio kwa kuhadisiwa. Mwanao ana imani yako. Angalia mtego ulipo, baba mchungaji. Naomba tu nimalize. Dakika zangu zinaisha, mwenyekiti. Mtego uko hapa. Sisi tunachowarithisha watoto wetu sicho tunachofanya sisi. Ngoja niseme sentensi ngumu. Kama tunataka watoto wetu wampende Mungu, pengine sadaka ya Sunday school inatakiwa iwe kubwa kuliko sadaka ya humu ndani. Hujanielewa?
Unampa mwanao chenji kama sadaka, unamwandaa kuona Mungu anayempelekea hana thamani. Kwa sababu kama Mungu anapewa chenji ndio sadaka ninayompelekea, hana thamani. Manake anakuwa akiwa hajui ukubwa, uzuri na ubora wa Mungu. Akija kukutana na mtu mwingine akimwonyesha thamani ya miungu mingine huko inayohitaji watu, inayohitaji wanyama, atakutangulia kukutoa wewe. Kwa nini hamjasikia watu wametoa wazazi wao sadaka? Tatizo liko wapi? Mwanangu analeta sadaka gani? Ninampa shilingi 500. Si ndio? Na wakati mwingine akija kwenye kapu la sadaka, hujai kuona watoto wanalilia chenji? Hebu naomba nipungie mkono. Siku akileta 1000 inamlazimu alie kudai 500 yake. Kwa sababu mama hajawahi kumwambia huyo Mungu wako anaweza kupokea 1000. Hebu naomba nipungie mkono. Hajawahi. Lakini kwa Ibrahim alikuwa anamuonyesha Isaka sio tu kwamba Mungu anataka sadaka vitu, anakutaka na wewe mwanangu kama sadaka. Kama, yani ni wa thamani kiwango ambacho sio sadaka ya vitu peke yake, hata wewe ni sadaka. Isaka hutamuondoa kwa Mungu. Nataka nikwambie ukweli, hutamuondoa. Yaani huna ambacho unaweza kumwambia juu ya Mungu akakuelewa. Kwamba natakiwa nikuondoe kwa Mungu, nakuelewaje? Baba yangu mwenyewe amenifundisha. Swali langu la msingi, mwanao anamjua Mungu wako kiasi gani? This is very important. Hii ni ya muhimu sana. Hebu naomba unipungie mkono. Angalia mambo mawili ya msingi ambayo shetani akifanya anaiua familia. Jambo la kwanza, anaondoa maombi ya familia. Family prayer, yale maombi ya jioni. Mkiona familia hamwezi kukutana kwa maombi ya jioni, njoo laleni kanisani. Hampo salama. Muulize jirani yako, kwenu yapo? Baba, mama, watoto wanakaa pamoja, wanasoma mstari mmoja wa neno, wanaingia kwenye maombi. Nipungie mkono. Wanamshukuru Mungu kwa siku iliyopita, wanaombea mipango yao. Kuna mtoto hayupo sawa kielimu, wanamuita, wanakaa naye, wanamuombea, Mungu mpe akili iliyo njema, wanamcancel. Ni jioni. Kuna mtoto hayupo sawa kitabia, wanasema, wanamuombea, Mungu kutupa mtoto wa namna hii, ulituambia mtoto wetu atafundishwa na wewe na amani yake itakuwa nyingi. Huyu kuna kitu kinamfundisha hakipo sawa. Kwenye hayo maombi wanaombea mipango. Watoto wanasikia baba na mama wakiombea mipango ya miradi walionayo. Wanasikia watoto baba na mama wakiomba juu ya ada. Hebu naomba unipungie mkono. Unajua wanao wanaamini wewe ndio provider, lakini hawajui kuna wakati na wewe unakwama, unarudi kwa Mungu. Hebu tupungiane mikono. Yaani wakuwe wakijua kuna mahali wazazi wetu wanapata msaada, kuna mahali wazazi wetu wanatafuta nguvu zao ili siku ukiwa haupo warudi kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona maombi ya familia hayapo, piga kelele, njoo ukulala. Yaani hata wewe usirudi nyumbani, kaaga kanisani, mwambie Mungu kuna tatizo mahali. Jambo la pili, ukiona halipo, chakula cha pamoja kama familia. Namalizia, ule uwezo wa kula pamoja kama mnatenga chakula, baba mama na watoto mnakula. Kama hicho kitu hakipo, njoo lala kanisani. Ngoja niwaambie ukweli mchungu ambao tunaona kama ni teknolojia, lakini kuna kitu tunapoteza. Miaka ile ya nyuma, wakati tuna sinia, hebu tupungiane mikono. Mnalikumbuka sinia? Unatengwa ugali kwenye sinia na mboga. Mnakalishwa watoto 6 mliozaliwa tumbo moja, wakati mwingine na wazazi wenu. Mnaokota kwenye sinia pamoja. Kuna vitu mlijifunza: kuvumiliana, kusubiriana, kujaliana.
Lakini cha msingi mlichotengenezewa ni kupendana. Ndio wakati huo, baba mchungaji, ulikuwa na uwezo wa kumkatia ndugu yako nyama kwa meno. Ni wachache wanaweza wakanielewa. Hear me very careful. Watoto waliotengenezwa kwenye hicho kizazi ndio watoto ambao roho ya ubinafsi haikuwa kwao. Ananunua andazi moja, anakatia darasa zima. Ananunua pipi moja, anavunja darasa nzima. Kila mtoto anapewa hata kipisi ambacho hakijulikani, lakini amepewa. Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize. Moyo wako kwa wakati ule ulitengenezwa kuwajali wengine. Na ndio maana mama alikuwa ana watch mnavyokula. Una spidi kubwa, anakuambia kula taratibu. Kuna mwenzako amechelewa, mnaambiwa subirini mpaka aje. Leo tunatengeneza kizazi cha ubinafsi, kizazi cha hotpot. Mboga inatengwa, mama asiposema pakueni vizuri, wa mwisho anaweza akakutana na mchuzi peke yake. Unaelewa tafsiri yake nini? Okay. Miaka hiyo ndo tulikuwa tukienda kwenye buffet, watu wanakuamini, unaweza ukajipakulia nyama, buffet za sherehe, ukajipakulia nyama, ukajipakulia wali, ukajipakulia kuku. Wanaamini utawaangalia wanaokuja nyuma. Sasa hivi hatukuamini. Ukienda kwenye buffet tunaweza kukuruhusu ukajipakulia wali, ukajipakulia ndizi, pilau. Ikifika kwenye kuku na rojo, kuna mtu amesimama hapo hakujui, hana tabasamu na wewe, hana uhakika na wewe kama ukumbuka kuna mtu nyuma yako. Sasa angalia hatari yake, angalia hatari. Kama huyu mtu hawezi tu kumvumilia ndugu yake kwenye chakula, anawezaje kukuvumilia wewe kwenye kazi? Anawezaje kukupa nafasi kwenye kazi? Anawezaje kukupa kilicho haki yako kwenye kazi? Kwa hiyo kilichoharibika kwenye familia ndicho kimeharibika kwenye jamii, ndicho kimeharibika kwenye taifa. Kwa hiyo tumeharibu ule umoja kwenye familia, tumeuharibu kwenye jamii, tumeuharibu kwenye taifa. Tuna watu wa binafsi kuanzia kwenye familia, wamekuja kwenye jamii, wamekuja kwenye taifa. Huyu mtu ambaye hawezi kumkumbuka ndugu yake akamwachia kipande cha kuku, anawezaje kukukumbuka wewe ofisini akutetee haki yako? Huyu mtu ambaye hawezi kumkumbuka ndugu yake akamwachia nyama, anawezaje kumkumbuka mke wake ambaye sio ndugu yake akamjali? Anawezaje kumkumbuka mume wake ambaye sio ndugu yake akamjali? Turudi kwenye malezi. Mungu mwema, Baba Mtakatifu, tusaidie kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen.